Kwa mwaka wa 2023 hususan mwezi Septemba, viongozi mbalimbali ulimwenguni kote wamefanya ziara kwenda katika mataifa mbalimbali kwa lengo la kisiasa, kiuchumi pamoja na masuala ya nchi kwa ujumla, lakini hazikuweza kupewa upana na masikio kwa kutaka kufahamu kile kitakachozungumzwa baina ya viongozi hao, kama ambavyo imechukua sura mpya ziara ya viongozi wawili kutoka katika bara la Asia, mmoja kutoka katika taifa la Urusi na mmoja kutokea Korea Kaskazini. Lakini safari ambayo imetangazwa na shirika la habari la serikali ya Korea Kaskazini KCNA Septemba 11 ya mwaka 2023 juu ya kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un kuzuru nchini Urusi. Mara baada ya kutoka kwa taarifa ya kuzuru kwa Kim Jong Un katika taifa la Urusi kutokana na mwaliko wa rais wa taifa hilo Vladimir PUTIN, taifa la Marekani na washirika wake waliingiwa wasiwasi mkubwa juu ya mazungumzo ya marais hao wawili, ambao maafisa wa Marekani walisema kuwa marais hao watajadili jinsi ya kuipatia Moscow silaha ili kuisaidia vita yake nchini Ukraine, na kuongeza kuwa kuna uwezekano wa ushirikiano wa kijeshi baina ya nchi ya Korea Kaskazini pamoja na nchi ya Urusi ambao umebuliwa hivi karibuni. Lakini pia wasiwasi upo juu ya uwezekano wa Kim kumwomba PUTIN silaha za kisasa pamoja na usaidizi wa teknolojia juu ya kufanikiwa kutengeneza silaha za nyuklia. Septemba 12, Kim Jong Un aliwashangaza wengi kwa aina ya usafiri ambao aliutumia kuelekea nchini Urusi. Marais wengi ulimwenguni kote wakifanya ziara zao nchi za nje hutumia ndege, lakini Kim ilikuwa tofauti na kuongeza hamasa juu ya ufuatiliaji wa taarifa yake duniani kote, kwani alitumia zaidi ya saa 20 kusafiri umbali wa kilomita 1180 katika treni ya mwendo wa polepole ya kivita. Masaa machache Kim Jong Un amewasili akiwa na wajumbe wake ambao wamepanda treni ya kisasa ya rangi ya kijani kijivu iliyonakishiwa kwa ufito wa rangi ya dhahabu na kuingia katika taifa la Urusi, ambao wameunganishwa na dhamira ya kuyakabili mataifa ya Magharibi. Na hii imekuja mara baada ya kupitia miongo kadhaa ya mahusiano ya panda shuka baina ya nchi hizo mbili tangu Moscow ilipotuma vikosi vyake nchini Ukraini mnamo mwaka 2022. Lakini dhamira ya Kim ni kuimarisha mahusiano ya washirika wake wa jadi ambao ni Urusi pamoja na Uchina, katika kipindi ambacho anajaribu kujitoa kimasomaso mbele ya shinikizo kubwa la kutengwa kimataifa. Viongozi hao wameketi juu ya mkutano wao na kujadili mambo walioyapanga, ambayo mara ya kwanza wamekutana katika kituo cha kurushia roketi huko Siberia. Mara nyingi mikutano ya viongozi wa nchi hufanyika Ikulu pamoja na kumbi za mikutano, lakini kilele cha viongozi hao wawili wenyewe mkutano wao ulifanyika Septemba 13 na kudumu kwa takribani saa 2. Umefanyika katika kituo cha kisasa cha uzalishaji wa zana za anga za juu katika eneo la mashariki ya mbali la Vostochny nchini Urusi, ambapo Kim Jong Un amemwambia PUTIN kuwa nchi hizo zitaendeleza kuimarisha uhusiano wao kwa kuingia mkono kikamilifu mapambano ya Urusi katika kutetea maslahi yake ya usalama, lakini hakuna uwazi wa taarifa ya nchi ya Korea kuipatia silaha taifa la Urusi. Kwa upande wake, waziri wa mambo ya kigeni wa Urusi Sergei Lavrov amedai kuwa Moscow itaendelea kuimarisha uhusiano wake wa pamoja na Korea Kaskazini chini ya haki ya misingi ya haki na usawa. Septemba 18 ilitosha kukamilisha siku 6 za ziara ya Kim katika taifa la Urusi kwa kutembelea chuo kikuu cha mkoa wa Primorye kabla ya kuikabili treni yake ya kisasa na kuanza safari ya kurejea Korea Kaskazini. Mbali na safari ya Kim kuibua hisia, vivyo hivyo safari ya rais mwenza wa Urusi Vladimir PUTIN iliibua hisia mara baada ya kuwasili Uchina, ambayo ni moja ya nchi yenye nguvu ulimwenguni, na kukutana na rais wa taifa hilo Xi Jinping. Lengo ikiwa ni kuimarisha uhusiano wao pamoja na kujadili zaidi vita vya Israel pamoja na kundi la wanamgambo la Hamas. Rais PUTIN amewasili akiwa ni mmoja ya mwakilishi mkuu wa nchi kutoka katika taifa la Urusi, ambapo taifa la Uchina inakaribisha wawakilishi kutoka nchi zipatazo 130 katika kongamano la mradi wa kihistoria wa Rais Xi, mpango wa Belt na Road, ambao Beijing inautumia kupanua ushawishi wake duniani. Licha ya PUTIN kushiriki Uchina katika kongamano, lakini dhamira ya PUTIN ni kuimarisha uhusiano ulio na nguvu licha ya Moscow kuwa mshiriki mdogo. Safari ya KIM imevuta makini ya mataifa mengi ulimwenguni kwa kufanya safari yake tangu kutangazwa kwa Uviko 19 mnamo mwaka 2019. Tangia hapo hakuwahi kufanya ziara nje ya nchi. Vivyo hivyo kwa rais wa Urusi Vladimir PUTIN, naye tangu nchi yake kuingiwa vita dhidi ya Ukraine kwa lengo la kuipokonya silaha Ukraine. Na safari yake kabla ya vita ilikuwa ni mwanzoni mwa mwezi Februari ambapo alizuru katika taifa la Uchina miezi minne nyuma, lakini baada ya vita kuanza hakuwahi kusafiri nje ya nchi, na shinikizo kubwa ni waraka uliotolewa na ICC, yani International Criminal Court, juu ya kukamatwa kwake akionekana katika mataifa wanachama wa ICC, wengi wao wakiwa ni wanachama na washiriki wa BRICS. Waraka huo ulitolewa baada ya kuanzisha vita dhidi ya taifa la Ukraine, lakini Rais PUTIN baada ya kimya kingi akafanya ziara katika taifa la Tajikistan, Kazakhstan sambamba na Turkmenistan.